Tuombe serikali yetu tunaiamini bado ina nguvu. Kifo hiki na ajali hii imetokea wakati taifa letu linaadhimisha au linaandaa maadhimisho ya wiki ya usalama barabarani. Nimeona magari mengi yakipelekwa yakikaguliwa na magari ya shule na magari binafsi, lakini nafikiri kuna kitu cha kuangalia, wasije wakakagua magari wakaacha kukagua hawa wanaoendesha haya magari. Nafikiri kuna tatizo la hawa watu kwamba ukiangalia mazingira ya mahali ambapo ajali ilitokea ni mtu aliyekosa heshima tu, yaani mtu angeamua kukaa kwenye sheria ile ajali isingetokea. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo sisi tukiungana tunaweza. Serikali yetu ina nguvu, ninaamini kwamba jambo hili linaweza likazuilika. Kuna kiongozi mmoja kwenye nchi hii alisemaga siku moja, akatamka tu kwamba mifuko ya Marlboro leo mwisho. Mpaka leo hakuna mfuko wa Marlboro. Kwa nini isifike mahali sasa waseme ajali sasa basi? Wao wanaweza, iko ndani ya uwezo wao. Kila mtu akatimiza wajibu wake, basi watu wakaendelea na maisha, ili tusione tena vifo vinavyoacha watu yatima na vinavyoachia watu huzuni kubwa namna hii. Nirudie tena Mchungaji Moshi pamoja na familia ya Kweka kuwapa pole nyinyi. Tuombe Mungu aendelee kuwashika na sisi tuondoke tukijua familia hizi mahali ambapo wameachwa. Mchungaji amesema mambo magumu kwamba watoto watajifunza kujua kwamba hakuna tena shikamoo mama, hakuna tena shikamoo baba.
Msiba hauzoeleki na haswa ukiwa kwako. Lakini pili, kila mtu hapa duniani ameletwa na Mungu kwa makusudi fulani, na lile kusudi la Mungu likitimia kuwepo kwako hapa duniani, basi unarudi kwake. Kwa hiyo kwa wapendwa wetu ambao tunaomboleza, tunasikitika kwamba hawako pamoja nasi, kusudi la Mungu la kuwaweka hapa duniani limeshatimia, na ndio maana amewaita kurudi kwake.
Kuhakikisha kwamba tunafanya jitihada za kuwanusuru wale ambao tuliwakuta watu wanne wakiwa kwenye gari husika ambayo ilikuwa imepata ajali hapo mbele barabarani. Kwa kufanya jitihada zote tukapata kufanikiwa kuwanusuru wasichana wawili ambao ni Irene pamoja na Nancy, lakini mchungaji pamoja na mzee wa kanisa bahati mbaya tuliwatoa tayari wameshapoteza maisha, lakini jitihada kubwa tulifanya. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kwa niaba ya mkuu wa zimamoto pamoja na kamishna jenerali jeshi la zimamoto na uokoaji kuwapa pole wafiwa wote, lakini na kuwapa moyo kwamba kazi ya Mungu haina makosa kama ambavyo wote tunaamini, lakini jitihada zilizofanyika zilikuwa ndio hizo kuhakikisha kwamba tunaweza kuwanusuru wote, lakini sivyo bahati hawa wawili hatukufanikiwa.